Mimi nauliza, hapa ni Wamunyoro? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? MCA wa hapa Kisa ni wa chama gani? MCA wa hapa Khwisero ni wa chama gani? DCP ni chama cha kitaifa, si cha kitaifa? Kwa hivyo mimi naambia wewe ODM, mimi nimenyorosha nyinyi hapa Kisa. Na nyinyi ODM mambo yenu imekwisha. Tangu mshikana na Kasongo, mambo yenu imeharibika. Tunaomba hapa kwa Mulembe Nation, watu ya ODM walitumia nyinyi vibaya miaka mingi. Muachane na hiyo ODM, muachie Kasongo, mjiunge na United Opposition. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Ya mlize hapa Kisa East, munasemaje? Ate Kisa East munasemaje? Ate munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Bas, mimi nimefika hapa kutoa shukurani kwa wananchi wa Kisa East kwa kumchagua huyu kijana Mheshimiwa Duda kwa chama chetu cha DCP kuwa MCA wa Kisa East. Nataka niseme asanti, asanti, asanti. Mimi najua nyinyi ni watu ya one term kwa sababu mlinionyesha kwa debe. Kulikuwa na mtu ya ODM mkaangusha, wa UDA mkaangusha. Mimi natolea nyinyi kofia, watu ya Kisa East. Mimi nimekuja kusema ya kwamba watu ya jamii ya Mulembe na watu ya Mlima Kenya ni kitu kimoja. Sisi nataka safari ya Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki na marehemu Kijana Wamalwa tuanze hapa magharibi, milima yote iungane, Mlima Elgon na Mlima Kenya, tukue kitu kimoja, tutafute serikali. Serikali ya Mwai Kibaki na Kijana Wamalwa ndio ilileta maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Na nyinyi Waluhya, siku mlitembea na watu ya mlima, mlipata manufaa. Mimi nakuja kuuliza nyinyi kwa heshima, mkubali tushikane na mlima na Wakenya wote, tutafute serikali pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Kasongo aende nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka niseme, niliona hii akina watu ya ODM wakinipigia kelele ati chama ya DCP ni chama cha kikabila. Mimi nauliza, hapa ni Wamunyoro? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? MCA wa hapa Kisa ni wa chama gani? MCA wa hapa Khwisero ni wa chama gani? DCP ni chama cha kitaifa, si cha kitaifa? Kwa hivyo mimi naambia wewe ODM, mimi nimenyorosha nyinyi hapa Kisa. Na nyinyi ODM mambo yenu imekwisha. Tangu mshikana na Kasongo, mambo yenu imeharibika. Tunaomba hapa kwa Mulembe Nation, watu ya ODM walitumia nyinyi vibaya miaka mingi. Muachane na hiyo ODM, muachie Kasongo, mjiunge na United Opposition. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Ya mwisho nauliza kwa heshima, mshike viongozi wenu, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleopa Malala, mshike viongozi wenu. Mtaunga viongozi wenu mkono? Wale wanasema umoja wa Luhya, umoja wa Luhya, umoja wa Luhya. Mimi nataka niseme mambo ya Kasongo imeharibika. Ametoka ng'ambo usiku, amesikia tuko hapa, Anatafuta ndege ati akuje hapa kung'ang'ana na sisi. Alikuwa tegemeo yake ni hapa kwa Mulembe Nation. Na mimi vile nimeona hapa hakuna mambo ya Kasongo. Hapa naona hakuna mambo ya Kasongo. Hapa ni one term, si one term. Wacha nione watu ya one term, watu ya one term, watu ya one term, one term, one term. Ya mwisho nikimalizia, watu ya Kisa East nataka kuuliza nyinyi, mnatuunga mkono, tuungane, tutafute kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. We want to assure the people of Western Kenya ya kwamba tutasikizana sisi zote katika United Opposition, tukuwa na one single presidential candidate wa kupambana na William Ruto. Na mimi nauliza umoja wa jamii wa Luhya, msikubali kugawanyika ati wa Bukusu, ati wa Kisa, ati wa Maragoli, ati wa Nyole, ati Banyala, ati Busoso. Umoja wenu watu ya Mulembe ni nguvu yenu, ni umoja wenu. Msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Muongee kama jamii ya Mulembe. Kura yenu ni zaidi ya milioni 5, na nyinyi mkija kwa meza mkiwa kitu kimoja na kura milioni 5, mtakuwa ndani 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 ya serikali. Na mimi niseme nikiwa hapa Mulembe, mimi na watu yangu pale mlimani tuliunga Kasongo mkono, na alikuwa ametukosea. Alikuwa ameua watoto ya Wakikuyu na wamama kanisani Kiambaa, akaleta vita, akaua Wakikuyu, tukamsamehe, tukamchagua akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama sisi tulisamehe muuaji tukampa kura, nyinyi watu ya Mulembe Nation bado kosea sisi. Sisi tukiamua tuchukue mmoja wenu tuunge mkono akuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, iko makosa? Harambee! Harambee! Mko tayari tutembee pamoja? Ya mwisho, huyu deputy party leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala, ndio huyu Malala ndio candidate wetu hapa Kakamega wa kiti cha gavana. Malala anatosha, atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu kijana Malala ni kijana wa nguvu, ni kijana ana maono, ameona mbele, ataleta mabadiliko ya maendeleo hapa Kakamega. Kwa hivyo mimi naomba ile Barasa ni mtu ya Kasongo, si ni mtu ya Kasongo? Huyu Barasa ni one term, si one term? Huyu Barasa aende nyumbani na Kasongo. Wangapi wanasema Barasa ni one term, one term, one term? Harambee! Hi cousins. Hi kuzo. Wacha nione kura ya Cleo Malala ya kiti cha gavana ya Cleo Malala. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya basi, tualike sasa party leader wa chama chetu cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.